Hatimaye Zuchu tayari amepata mshindani wake, yaani kama anaiona hii vita itakavyokuwa muru wa kweli kweli. Hatuwezi kusema kwamba Zuchu hakuwa na washindani kwa sababu siku zote kwenye mziki kuna competitions kubwa sana, licha ya kwamba Zuchu always amekuwa akionekana the top hata kwenye zile listi za watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri pengine kwa mwezi ama ni nini, Zuchu alikuwa akionekana kwamba anaongoza, lakini bado hakupata yule mtu wa kufanana naye, kwa maana ya kwamba kwa maadhi ya kuimba. Unafahamu Zuchu kipindi ambacho anaanza kuimba wengi sana walimpiga vita na kusema kwamba hatotoboa kwa sababu anaimba taarabu mara sijui nini, na hata kwenye performing ya live watu wengi sana walikuwa wanamwambia bado, lakini Nandy amekuja kusababisha hata mimi nakuja napata kushangaa kwamba ni kwa nini Nandy amefanya kitu kama hiki jamani, mbona kama anataka kumharibia hivi Zuchu. Lakini ndio hapo sasa inabidi Zuchu asikae kwa kutulia, yani akikaa kwa kutulia anaweza kweli akapitwa. Kwa hiyo kwa kuwa umeshaona kabisa kwamba kuna mtu anakuja kwa kasi, basi inabidi uongeze juhudi, usistarehe kama vile ambavyo ulikuwa unaona kwamba mimi ndio top, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaja akanipiku mimi na kadhalika. Sasa ni huyu hapa msanii wake Nandy, anaitwa Yimmy. Ni msanii ambaye ametambulishwa na Nandy usiku wa jana, namaanisha usiku wa tarehe 19. Nandy siku za hivi karibuni aliweza kutangaza kwamba amefungua ama aliweza kuzindua record label yake ambayo imeenda kwa jina la The African Princess. Na hiyo record label aliitambulisha kwamba itadili na wasanii wale wa kike na especially wale machipukizi. Kwa hiyo tayari jamani, Rayvanny ana lebo yake Next Level, lakini pia Konde Boy Harmonize ana lebo yake, huku Diamond Platnumz ana lebo yake na wengine ambao tunawafahamu na tusiowafahamu. Lakini Nandy na yeye mwaka huu 2023 ameamua kuanza kwa staili hii. Ujaribu kutazama vitu vingi sana kwa Nandy vinazidi kuinspire kwa mtoto wa kike. Nandy mwaka jana tu hapa ametoka kufungua baa yake, bonge moja la baa, bonge moja la chimbo hapa town. Lakini leo hii anakuja tena kututambulishia record label yake ambapo msanii wake mpya ndio huyo hapa Yimmy ambaye amemtambulisha rasmi kwa siku ya jana. Kuna siku aliweza kushare posti kwamba tujue kwamba kuna mtu ambaye anakuja, lakini wengi walipata maswali kwa sababu sura yake ilikuwa ni kama kivuli, ilikuwa ni picha lakini inaonyesha tu kwa nyuma. Mtu kama haumfahamu, haujawahi kumuona, ukipewa tu picha ya muonekano wake tu kwa nyuma hauwezi ukamtambua, na ndicho kilichotokea. Wengine wakahisi pengine ni Faima, wengine wakahisi pengine sijui ni nani, lakini kumbe ni mtu ambaye ni tofauti kabisa. Binafsi hata mimi sikuwa nikimjua huyu binti, lakini mara baada ya watu kuisikia sauti yake jana pale ambapo alikuwa anatambulishwa rasmi sasa kwa hadhira na vitu vingine kama hivyo, wakawa wanasema kwamba ati anafanana na Zuchu, kwa maana kwamba anamuiga hadi Zuchu kwenye kuimba. Ila tu huyu binti watu wanadai kwamba ni, yani kwa namna moja ama nyingine ni binti ambaye yuko vizuri kwenye performing ya live, tofauti na Zuchu, na watu wakaenda viral wakaposti ile video ambayo Zuchu kwenye show yake fulani hivi alishindwa kupanda, sauti ikawa imemkauka, watu wakawa na compare, wanaunganisha na vikripo ambavyo huyu binti Yimmy aliperform live akiimba wimbo wa Kihindi na nyimbo zake tatu ambazo ndizo ambazo ameanza kuzitambulisha kupitia EP yake ambayo inaitwa Three Heart. Yami ana tracklist tatu, yanamchukia, Tunapendezana na Hanipendi. Zote aliweza kuziperform kwa usiku wa jana na watu wengi wakaona uwezo wake, na ndipo akadiriki kusema kwamba huyu anakuja kuchafua hali ya hewa, kwa maana ya kwamba Zuchu ajipange, kwa sababu tayari ameshapata mtu ambaye anaimba kama yeye mahadhi, yani ukitisikia sauti yake, ukitazama hata mwili wake unaona yani ni mwembamba mwembamba, kipotable na vitu vingine kama hivyo. Sababu tu ni kwamba watu wengi sana wanamwambia kwamba amepoa, pengine ni ugeni, na vile vile nyimbo zake ni za taratibu, na unaona kabisa kwamba ni ngumu hata kucheza, lakini mtu ambaye ni mchezaji, mtu ambaye ni mchangamfu, wewe mwenyewe unaweza kumuona tu siku ya kwanza. Zuchu ana vimbwembwe fulani hivi hata kama akiimba nyimbo za taratibu ambazo si za kucheza, lakini binti huyu ameonekana yuko mpole kwenye stage, pengine bado hajazoea, ni mpya kwenye mambo hayo, lakini kila la kheri kwake. Sasa comment ni zipi mara tu baada ya wengi sana kumuona huyu binti uwezo wake wa kuimba na vitu vingine kama hivyo? Kuna wengine wamemtaja hadi Diamond Platnumz kwa sababu binti ni pisi.
Ukiachana na uwezo wa kuimba ni pisi la kwenda shule, ina maana ni new mrembo in town tumeletewa. Wengi sana wamemsifia kwamba ni pisi. Sasa watu wamemwambia Zuchu ajipange, si kwa habari ya kuimba, bali ajipange pia kuendelea kuweka ulinzi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu vitu kama hivi vipya vipya nini ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anavipenda jamani. Kwani Diamond is tayari yuko na Zuchu? Mbona kuna watu bado wanamwazia mabaya Diamond, kuona kwamba kama bado ana akili zile? Maana mimi naamini kwamba zile ilikuwa ni bado hajakuwa kuwa, ila sasa hivi ametulia na Zuchu kwa sababu anaona kabisa ni muda wa kutulia, ni muda ambao anahitaji kuwa na mke aweze kulea familia yake, baba mama wakiwa na watoto pamoja. Lakini huyu hapa alicomment akasema huyu mtoto ni pisi kali. Mwingine alicomment hapa akatukana akasema Zuchu ajipange. Yaani amesema hivyo kutokana na uwezo ambao anauona kwa huyu Yimmy. Mwingine alicomment akasema she's so beautiful. Mwingine alicomment akasema huyu binti mbona hachezi. Mwingine anasema kipaji kingine kikubwa sana ndani ya Tanzania. Na huyu anasema kwani Nandy amekosa waimbaji kaharibu hera zake hapa. Huyu anasema niko nimekaa pale. Mwingine akasema angeimba Kiswahili tu. Huyu anasema Mondi anamtamani huko aliko mzee wa Totos. Unaona? Huyu amemtaja Diamond Platnumz kwamba pengine ameshaanza eti kumtamani huyu Yimmy mzee wa Totos. Mwingine akasema jamani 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 hana nyimbo. Hapa walikuwa wamecomment kwenye ule wimbo wa sababu alianza kuimba wimbo wa Kihindi na nyimbo nyingine nyingine za Kiingereza kabla hajaanza kuperform nyimbo zake. Sasa ndio watu wakawa wanasema kwa nini asingeimba nyimbo zake, hawakujua kitu gani ambacho kingeendelea kutokea. Huyu anasema anajua kuliko Zuchu. Mwingine anasema mbona namsikia Zuchu au hii simu spika mbovu? Inamaanisha kwamba yeye akitega sikio lake vizuri anamsikia Zuchu, si kwamba Zuchu ndiye anaimba, bali sauti, kila anachokifanya, the way tone yake ilivyo. Wanasema kabisa pengine huyu role model wake ni Zuchu. Unafahamu mtu ukiwa na role model na mtu utamuiga wewe mpaka unajikuta unaiga hadi kutembea kwake, nawe unajikuta unatembea hivyo hivyo, kuongea kama ni kuimba unajikuta hivyo hivyo. Kwa hiyo ndicho kilichotokea hapo kwamba akisikiza, pengine alikuwa anamsikiliza sana Zuchu, yani yeye role model wake alikuwa ni Zuchu, na ndio maana akajikuta hata kuimba pia. Comment ni nyingi, kila mmoja anajaribu kuonyesha mtazamo wake. Huyu anasema kolabo yake ya kwanza awe na Harmonize atatisha sana. Huyu anasema huyu dada atakuwa Zuchu wa baadaye jamani, hata Mondi hafikii hapa. Kuna wengine wanasema kwenye kuimba live hata huyo bosi wake tu ambaye ni Nandy amempita. Huyu anasema Zuchu tatizo hawezi kuimba live, ni vituko. Mwingine akasema kama Zuchu sasa kapata mpinzani anayeendana naye kwa sauti, hongera Nandy. Kwa hiyo huyu ni Yimmy, msanii mpya kwenye record label ya African Princess, na ndiye wa kwanza kabisa kutambulishwa, anaenda kwa jina la Yimmy. Watu waliomsikia uwezo wake wa kuimba wamesema kwamba anafanana na Zuchu, hivyo Zuchu tayari ameshapata mshindani wake. Je, kwa upande wako mara baada ya kumsikia unaona kabisa kwamba ni Zuchu huyu, na kipi unamshauri? Maana kuna wengine washaanza kusema ataboa, bora hata angekuja na la kwake peke yake lingine, yani tofauti, idea tofauti, akasimama kivyake, kwa sababu hata Zuchu alivyoanza wengi walimpiga vita, lakini Diamond Platnumz alivyokuja kumzungumziaga Zuchu anasema ameamua kuja na unique yake, yani hiyo ndio upekee wake ambao unamtofautisha na wasanii wengine wanaimba kawaida, lakini Zuchu amekuja na maadhi ya taarabu, lakini anaimba nini? Nyimbo za Bongo Flava. Lakini sasa kumbe kuna mtu huyu huku ambaye amekuja tena kumuiga Zuchu, yani kama taarabu lakini ni Bongo Flava. Mambo hayo. Achilie komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.